Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye ni nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani na wale ambao hawajabahatika kuwa katika imani ya dini ya Kiislamu, inshallah Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah ameteremsha Qur'ani kuwa ni shifa na ni ponyo kwa wale ambao watakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo tuna faida na faida yenyewe ni kutokana na dawa inaitwa mti wa simba, mti wa simba. Na dawa hii kazi yake ni takribani ni nyingi sana, lakini kwa leo nitaeleza faida moja tu, na faida hii moja ni kwa sababu ya kurejesha nguvu na mawasiliano katika afya ya mwanadamu, hasa kupitia mwanaume. Mawasiliano gani? Maana yake kwa wale ambao wanakwenda kwa dakika 1 au dakika 2 au dakika 3 au dakika 4, wamemaliza na hawana uwezo tena kufanya nini, wa kurejea katika kuendeleza mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo endapo utapokwenda kutumia dawa hii, basi insha Allah itakupelekea wewe kuweza kutumia dakika 20, dakika 30 na kuendelea huko mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuipata dawa hii, basi nakuomba pia hakikisha uipate dawa hii na uende ukaitumie bihaunillah subhanahu wa ta'ala, shifa ya Allah utaiona. Kwa mawasiliano zaidi, naomba tu unitafute kupitia namba hii 0757 92 03 51. Narejea tena 0757 92 03 51. Jina naitwa Al-Ustaz Hussein Ban Suleiman Adhafu min Adhaifina. Na pia chini tunao mawakala ambao wanafanya kazi hii ya kuzisambaza dawa hizi mahali popote pale ulipo. Hakikisha umepata bila ya kukosa, na namba zao utaziona zinapita hapo chini ya runinga yetu, utaiona insha Allah. Na endapo utapoiona namba hizo, basi uwe fanya ima ya aina yote mahali popote pale ulipo, ukiwa mikoani, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Zanzibar, ukiwa Kenya, ukiwa wapi, piga simu insha Allah, utapatiwa dawa yako kwa bei nafuu zaidi na itakufikia na utarejesha majibu yaliyokuwa mazuri. Wama alaina illa albalagu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.